Habari mpenzi mtazamaji wa Rachel Robin Online TV, karibu katika channel yako pendwa, na siku hii ya leo nitakwenda kukusimulia yaliyotokea katika kikao cha Umoja wa Ulaya kule Brussels leo Mei 20. Nchi za Umoja wa Ulaya kama Ufaransa, Uingereza pamoja na Canada wamekemea Israel kwa yale ambayo wanayafanya ndani ya Gaza na kutishia kuchukua hatua kali dhidi ya Israel, lakini pia wametishia wataiwekea Israel vikwazo. Haya yametokea na yanashangaza watu wengi sana, na ndo mchana huu imekuwa habari ya mjini huko katika nchi za Ulaya. Hizi nchi pia zinaisaidia Palestina katika kuwapa misaada ya kibinadamu. Wanatoa misaada inaenda kule Gaza, lakini ikishafika Gaza Netanyahu anazuia isiingie. Kwa hiyo Netanyahu anaruhusu maroli 100 tu kwa siku ndio aingie Gaza kutoa misaada, na hayatoshi. Yaani hayo maroli 100 ni kidogo sana kwa kile ambacho wanakihitaji wananchi wa Gaza. Kwa hiyo wanaona haya yote yanayotokea, na hiki kitendo cha kutumia misaada ya kibinadamu kama silaha vitani ya kuadhibu watu vitani ni kinyume cha sheria za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo inahesabika kama ni makosa ya uhalifu wa kivita. Kwa hiyo nchi kama Uingereza, Canada pamoja na Ufaransa hawataki kuiunga mkono Israel katika hili kwa sababu na wenyewe pia watakuwa wameunga mkono nchi ambayo inafanya uhalifu wa kivita. Kwa hiyo ndio maana wazi wazi wameamua leo kutamka katika hichi kikao kwamba wao kwa pamoja hawasapoti ambao Israel wanayafanya pale Gaza, na wakati wowote wataiwekea Israel vikwazo. Na Ufaransa walikuwa na mkataba, wanataka kusaini mkataba na Israeli. Mpaka sasa hivi wanasema, inasemekana kwamba wanasuasua kusaini huo mkataba wa biashara na Israeli kutokana na haya ambayo yanaendelea pale Gaza. Lakini pia Canada na yenyewe kuanzia mwaka jana, kwa mujibu wa vyombo vya habari, wanasema kwamba waliacha kuiuzia silaha Israeli. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanaendelea katika hizi nchi tatu. Hizi nchi tatu ni washirika wakuu wa Israel kuanzia zamani. Sasa watu wanashangaa, imekuwaje hali imeshift? Imekuwaje leo wanaikemea Israel wakati siku za nyuma tu kidogo walikuwa wanaitetea Israeli na kuisaidia silaha ili ijilinde? Sasa hiko ndo kitu ambacho nataka nikiongelee kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Mimi ni Rachel Robin. Miaka ya nyuma kidogo, hizi nchi za Ulaya, habari ambazo zilikuwa zikiandikwa na kuongelewa katika vyombo vyao vya habari ni jinsi ambavyo pale Palestina kuna vikundi kama Islamic Jihad, Hamas, Al-Qassam Brigades, wale PLO enzi za kina Yasser Arafat walikuwa wakifanya mashambulizi ndani ya Israel. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana mashambulizi yale yalikuwa yakiripotiwa katika vyombo vya habari vya hizi nchi kubwa, na kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi walikuwa wakielezwa kwamba Wapalestina wanafanya mashambulizi ndani ya Israel. Hata shambulizi hili lililoanzisha hii vita liliripotiwa katika vyombo vya habari vya wazungu kwamba Hamas wameanzisha shambulizi ndani ya Israel, wameivamia Israel. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa kabisa inaonekana Wapalestina ni wachokozi, wana wachokoza wa Israeli. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa yakiendelea. Kwa hiyo hata wananchi wa hizi nchi za Ulaya na Marekani walikuwa wakisapoti serikali zao ziisaidie Israel kwa sababu inaonewa na Wapalestina, wanaipiga Israel kila siku. Na watu wengi walikuwa wakikumbuka pia mauaji ya Hitler kwa Wayahudi, ile yale ya miaka ya 40 kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, wale wazungu wa kule. Kwa hiyo wazungu wakawa wanaendelea kuona kwamba Wayahudi wanaonewa sana. Walionewa kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, wakauliwa wengi sana, lakini tena sasa hivi majirani zao wa Palestina wanarusha mabomu kule, wanawasumbua wa Israel. Kwa hiyo hii ikawa inafanya wananchi wa Ulaya na Marekani wawe na huruma sana na Israel. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, watu hawategemei tena vyombo vya habari peke yake. Watu sasa hivi wana simu za mkononi, kwa hiyo kila mtu amekuwa mwandishi wa habari na kila mtu amekuwa mpiga picha. Kwa hiyo sasa hivi watu wanapata habari moja kwa moja kutoka eneo la tukio na sio kusubiri vyombo vyao vya habari viripoti. Sasa watu wanaona taswira ya mambo ni tofauti na vile ambavyo walikuwa wakiambiwa kwa muda mrefu. Sasa hivi wale wa Palestina wana rekodi yale ambayo yanaendelea, wanarekodi wanajeshi wa Israeli, wanarekodi vile vifo, hawachuji habari.
Wanarusha moja kwa moja, wanarusha wale watoto wanapokuwa wanafukiwa kwenye vifusi. Haya mambo mengi zamani yalikuwa yanachujwa, watu hawayaoni, lakini sasa hivi watu wanaona yanayoendelea. Kwa hiyo wananchi wa Ulaya na Marekani sasa hivi wamefunguka na kuona kumbe haya ndio yanayoendelea. Lakini pia kuna wakimbizi wengi sana wa Kiarabu wamejaa Ulaya pamoja na Marekani, walioenda kipindi hiki ambako Marekani na washirika wake walikuwa wanazipiga nchi za Kiarabu. Wamezipiga nchi za Kiarabu kwa miaka karibu 20 nyuma hapa, kama Iraq, sijui Afghanistan, Syria. Kwa hiyo wale wakimbizi wa Kiarabu wengi wamejaa Ulaya na Marekani. Wanawaeleza wananchi wa kule kwamba historia halisi ya mgogoro huu ni hivi na hivi na hivi, yanayoendelea ni hivi na hivi, na nchi zenu, serikali zenu zinachokifanya zinaisaidia Israel izidi kuwa na nguvu na kuwapiga Wapalestina. Wapalestina hawana jeshi, hawana nguvu hiyo ya kupambana na Israel. Kwa hiyo kwa nguvu ambayo wanapewa Israel, maana yake ni kwamba wale ndio wanaelemewa, na sio kama vile mlivyokuwa kwamba Israeli ndio wanaelemewa, Wapalestina ndio wanaelemewa. Sasa wakiwaambia hivi, wanawapa na picha za ushahidi na videos za ushahidi kwamba oneni wanavyofanyiwa watu pale Gaza. Wananchi wanaanza kuandamana. Kwa hiyo tunaona maandamano, wazungu ndio wanaandamana kuitetea Palestina katika nchi za Ulaya. Tunaona wazungu ndio wanaikataza serikali zao na kuzikemea kwa nini wanaipa silaha Israeli, Wapalestina wanazidi kufa. Sasa hiki kitu kimefanya kwamba viongozi wao kwenye hizi nchi za wazungu kuona kwamba wanakuwa sasa matatani, vyeo vyao vinakuwa matatani, wapiga kura wao wanaweza wasiwapigie kura tena endapo watakuwa na misimamo ya kuisaidia iendelee kuwaua wale wa Palestina ambao wanakufa kila siku, kwa sababu vifo vinaonekana vingi ni vya watoto na raia wa kawaida kuliko vifo vya wanajeshi wenyewe wa Hamas na vikundi vingine. Kwa hiyo hii inafanya wale wanasiasa sasa hivi waone hapa tutaacha kupigiwa kura tukiendelea kuwa na sera hizi, kwa sababu wameshaona mifano hata kwa kina Joe Biden. Wapiga kura wengi wa Marekani walikuwa wanamlaumu Joe Biden kwa kushindwa kumaliza vita ya Gaza na kuendelea kumsapoti Israeli kwa silaha. Hii ikafanya kwamba wengi wasimpigie kura Joe Biden wala Kamala Harris. Kwa hiyo sasa hiki ndio kinachoendelea na hiki ndicho kina Emmanuel Macron wanachoogopa kutokea kwenye nchi zao. Mfano Ufaransa ni nchi iliyojaa Waislamu wengi sana pale katika bara la Ulaya. Kuna Waalgeria wale wamejaa sana ndani ya Ufaransa na nchi nyingine zile za Afrika ya Kaskazini zile zenye Waarabu ambazo Mfaransa alizitawala kama Tunisia, Morocco, wamejaa sana ndani ya Ufaransa. Wale wote ni wapiga kura wa Emmanuel Macron. Wale wote wanapaza sauti juu ya Palestina. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa viongozi wa Ulaya hawataki kupoteza nafasi zao kwa wapiga kura wao kwa kuitetea Israeli. Kwa hiyo ndio maana wanaamua kuchukua haya maamuzi ili wananchi wao ambao ndio wanapigia kura waone kabisa kwamba na wenyewe pia hawasapoti yale ambayo anayafanya Netanyahu. Hii kitu kwanza, ili tamko la leo hizi nchi waliotoa la kusema kwamba wataiwekea vikwazo Israeli na nini na nini, support Israel wanaoyafanya pale Gaza na kueleza kwamba Israel wanawanyima watu wa Gaza kupata misaada ya kibinadamu. Hii kitu imezidi kuichafua taswira ya Israeli. Kumbukeni siku za nyuma kidogo, kuanzia tu mwaka 2023, vyombo vya habari vikubwa kama BBC. BBC ni chombo cha habari cha Mwingereza ambaye huyo Mwingereza ndio leo kasema ataiwekea vikwazo Israeli ikiendelea kufanya anayofanya pale Gaza. Sasa BBC kipindi cha nyuma ilikuwa ikiripoti kwamba na nchi yao ya Uingereza kwa ujumla kwamba Waisraeli wana haki ya kujilinda. Umeona, wana haki ya kujilinda na Wapalestina. Lakini shifti imebadilika. Sasa hivi ina maana wanakwenda kuripoti kwamba Uingereza inatishia kuiwekea vikwazo Israeli wakiendelea kuwanyima misaada ya kibinadamu. Kwa sasa hivi Israeli tayari kashaonekana yeye ndio mbaya, anawanyima misaada watu wa Gaza. Na hii habari ndio inakwenda kuandikwa katika vyombo, sio inakwenda, tayari imeshaandikwa, tayari vyombo vikubwa wanairipoti sasa hivi. Kwa hiyo hii imezidi kuchafua taswira ya Israeli. Maana yake ni kwamba sasa hivi kila mtu anazidi kupata picha juu ya yale ambayo yanatokea pale. BBC, imagine, BBC ni chombo kikubwa sana duniani. Leo kinaripoti kwamba serikali yao inatishia kuiwekea vikwazo Israeli. Habari kama hii ikiripotiwa na BBC, niambie watu wangapi wanakwenda kufunguka macho? Kwa hiyo hizi nchi ndo zilizoinyanyua Israeli ikawa inahurumiwa, na leo hizi nchi kupitia vyombo vyao vya habari ndio itaishusha Israeli na watu wazidi kuona ukweli halisi wa huu mgogoro na jinsi gani wale wa Palestina wanavyozidi kupigwa na kuuliwa kutokana na wao kupambania ardhi yao.